Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kiungo wa kimataifa Tanzania Jonas Gerald Mkude ameingia kwenye rada za miamba wa soka la Afrika TP Mazembe. Klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeonyesha nia ya kuinasa saini ya kiungo mkabaji wa kutegemewa wa timu ya taifa Taifa Stars na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Jonas Gerald Mkude mwenye umri wa miaka 27. Kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa uwanjani sasa ni wakati wake au nafasi yake ya kubadili mazingira na kwenda kukipiga katika klabu kubwa Afrika ambayo Mbwana Samatta amepitia na kupata mafanikio makubwa. Wapenzi wa soka wanapenda Mkude aende nje ya nchi ili akutane na changamoto mpya kwa vile amekaa muda mrefu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Jonas Gerald Mkude bado ana mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo kama TP Mazembe wamedhamiria kumng'oa Msimbazi, basi kwa kuwa wana msuli wa pesa, Simba watafaidika kwa kumuuza mchezaji huyo. Wakati Mkude akitajwa kuhitajika na TP Mazembe, tayari inadaiwa Simba Sports Club wapo mbioni kumnasa Serge Mukoko, kiungo mwenye uwezo mkubwa kutua Simba ili kuziba pengo hilo la Jonas Gerald Mkude. Kocha msaidizi wa AS Vita ya DR Congo Raul Shungu amewahakikishia Simba kwamba kiungo huyo wa ulinzi wanayemfukuzia Serge Mukoko ni jembe kweli kweli, na kusisitiza kuwa kama wanataka mchezaji huyo awe mbadala au mshindani wa Jonas Mkude, itawabidi wavunje kibubu ili kuweza kumnasa kiungo huyo. Serge Mukoko Kinda mwenye umri wa miaka 24 ni mchezaji halali wa AS Vita ya Kongo na mkataba wake unaisha mwaka 2022, hivyo Simba inawabidi kuvunja mkataba wake kwa donge nono kama kweli wanamhitaji. Lakini endapo Simba Sports Club watakubaliana dau na TP Mazembe kwa kumuuza Mkude kwa donge nono, basi kiasi kitakachopatikana Simba wanaweza kwenda kuvunja mkataba wa Serge Mukoko na kumshusha Msimbazi. Basi hizo ndio tetesi za usajili kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.